Ibada ni kumpa Mungu heshima moja, ni kumpa Mungu nafasi, ni kumpa Mungu muda, ni kumpa Mungu kipaumbele, ni kumpa Mungu heshima. Unapomsikia Mungu, moyo wako unajisikiaje? Leo hii ukisikia watu wanalitaja jina la Mungu, unajisikiaje? Unajisikia kawaida? Moyo wako uko connected kiasi gani na Mungu? Kwa sababu pale ndipo mahali tunapoonyesha upendo tulionao kwa Mungu. Unaposema Mungu ninakupenda, sio maneno, nafasi unayoitoa. Mtu yeyote unayempenda unampa muda. Chochote unachokipenda unampa muda. Ndio maana hata mke au mpenzi uliye naye, kwa sababu tokea ulipomwambia ninakupenda, ulianza kumtengenezea muda, ukaanza kumpatia muda. Pamoja kwamba uko bize sana, uko bize sana, lakini ulihakikisha unatengeneza muda kwa ajili yake. Kwa nini? Kwa sababu unampenda, una mahusiano naye. So ibada inatufanya kuonyesha kiwango cha mahusiano tulionayo na Mungu. So kama unampenda Mungu, utatengeneza muda wa kukaa na Mungu, utatengeneza muda wa kumheshimu na kumwabudu Mungu. So ibada au kuabudu hakupo kwenye mziki. Kuabudu, unaweza ukapiga mziki mzuri, unaweza ukaimba wimbo mzuri sana, ukataja Mungu ninakuabudu. Mungu ninakuabudu haimfanyi Mungu asikie ameabudiwa. Mkao wa moyo wako, mkao wa moyo wako. Uwezo ukasema Mungu ninakupenda, haimgusi Mungu. Ninakupenda ni neno kila mmoja anaweza akasema, kila mtu anaweza akasema. Haimgusi Mungu. Mungu ninakupenda, oh Mungu ninakupenda, haimgusi Mungu. Baada ya kumwambia Mungu ninakupenda, Mungu atataka kuona sasa mwendelezo. Je, siku atakapokuminya bado utamwabudu Mungu? Siku hauna furaha. Malaizo vida abrantos saina masoto ba antelekoria mashuve entradina anto. Nisikilize mwana wa Mungu, nisikilize kwa umakini. Hatumwabudu Mungu kwa sababu tuko kwenye furaha. Hatumwabudu Mungu kwa sababu tupo kwenye kicheko. Hatumwabudu Mungu kwa sababu tuna amani. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni ndiyo maamuzi tuliyoamua. Kumwabudu Mungu ni maamuzi, it is a decision. Kumwabudu Mungu ni maamuzi. Whether niko kwenye furaha, whether amenipa ninachomwomba au hajanipa ninachomwomba, haibadilishi kuwa Mungu. Yeye bado anaendelea kuwa Mungu. Whether mimi leo niamue kumwacha Mungu, haitabadilisha kwamba yeye sio Mungu. Yeye atabaki kuwa Mungu. Wewe unayenitazama leo ukaamua kumwacha Mungu, haimpunguzii Mungu chochote, wala usije ukajidanganya kwamba Mungu ataumia sana. Wewe wako binadamu bilioni ngapi duniani? Ndio maana kumwabudu Mungu ni maamuzi. I have decided, it is a decision. I have decided to worship him. That's why hatumwabudu Mungu kwa sababu leo najisikia kumwabudu. No. And ibada yenye nguvu ni pale ambapo haujisikii kufanya chochote, haujisikii kuomba, haujisikii kuimba, haujisikii kufanya chochote. Hiyo ibada utakapoamua muda huo kuingia kwenye kumwabudu Mungu, hiyo ibada ndio ibada yenye nguvu. Kwamba God, now mimi ukweli inside me I don't feel anything, but I have come, nimetenga muda huu, hizi dakika 10 nimetenga ni kuabudu. Chukua heshima yako, ninakupenda, chukua heshima yako.